Mengi yametokea mwaka 2023. Ulikuwa ni mwaka mzuri sana, lakini mazuri bado yako mbele yetu. Tumeona neema ya Mungu, tumeona rehema za Mungu zilivyotenda kazi, na tumeuona upendo wa Mungu kupitia Yesu Kristo Bwana wetu juu yetu. Lakini bado haijafika mwisho mpaka tutakapouona utukufu wa Mungu. Mwaka mpya umekaribia na Yesu anaenda kufanya jambo jipya tena.
In a coming overnight, katika mkesha ujao. He said, I want you to pray for my children. Ameniambia nataka uwaombee watoto wangu. I want them to cross. Nataka wavuke. To start new life. Waanze maisha mapya kwenye mkesha wa mwaka mpya. Itakuwa deliverance. Baada ya hapo, thanks for prayer, goodbye. Itatanguliwa ni scanning kwanza. Mwacha aende. Mwacha aende. Mwacha aende. Mwacha. Are we together? You are going to cross with Jesus only. You are going to cross alone with Jesus Christ.
Hatuendi kuvuka na maumivu ya kale, hatuendi kuvuka na vikwazo na magonjwa na hasara za kale. Hatuendi kuvuka na mahangaiko na machozi na vifungo vya giza vya mwaka 2023. Tunaenda kuvuka na Yesu Kristo. Tunaenda kuingia mwaka mpya na si kingine chochote nje ya Yesu Kristo. Karibu katika ibada maalum ya mkesha wa mwaka mpya, usiku wa kuvuka na Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu Nabii Sanga atakuombea na kukufungua katika jina la Yesu Kristo, ili uvuke na Yesu Kristo kuingia mwaka 2024. Baada ya hapo tutasherehekea pamoja tukiukaribisha mwaka mpya 2024 kwa utukufu wa Mungu. Karibu katika usiku wa kuvuka na Yesu Kristo, tarehe 31 Disemba, Makongo Juu, mtaa wa Sola. Kwa maelezo zaidi tafadhali piga namba 0710454445 au 0763454445 au 0752200598.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.